Ilikuwa ni Machi 19, 2026. Mwanakwetu alipokea simu kutoka kwa diwani wa kata ya Kemashai iliyopo Lushoto mkoani Tanga, Mheshimiwa Jafari Mkupe, huku akimwalika katika sikukuu ya Idi. Mheshimiwa huyu alisema maneno haya: ndugu yangu kazi mbaya, hivi unajua sikukuu ya Idi inawezekana kuwa Machi 20 au 21 mwaka wa 2026? Jitahidi ndugu yangu, njoo tusherekee Idi pamoja.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani.
Mwanakwetu akaupokea mwaliko huu kwa mikono miwili, maana ukiwa mwaliko wa kwanza aliyopokea kwa sikukuu hii, huku akisema atajitahidi aende huko kula pilau ya sikukuu hii ya Waislamu. Kisha alifanyika mazungumzo kadhaa ya kidogo baina ya Mwanakwetu na ndugu yake. Baadaye Mwanakwetu akamuuliza ndugu yake huyu, je, kuna jipya lolote? Mheshimiwa Jafari Mkupe ambaye alikuwa diwani mdogo kuliko wote kwa halmashauri ya wilaya ya Lushoto akajibu kwa maneno haya: nimepokea taarifa ya tanzia kuwa ndugu yetu Lucas Shemdolwa ambaye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Lushoto kwa miaka 15 amefariki dunia huko Dar es Salaam ambapo alikuwa anatibiwa. Mwanakwetu alishtuka mno kwa msiba wa ndugu Shemdolwa ambaye ameiongoza halmashauri ya Lushoto tangu mwaka wa 2005 ikiwa pamoja na Bumbuli hadi zilipotenganishwa. Hapa zilitenganishwa na ndugu Mdolwa aliendelea kuiongoza halmashauri hii hadi mwaka wa 2020, huku Mwanakwetu alifanya naye kazi kabla ya kuhamishiwa halmashauri ya Mbozi. Lucas Shemdolwa ameiongoza halmashauri kwa vipindi tofauti, huku kukiwa na wakurugenzi kadhaa akiwamo Lucy Msofe, Jumanne Kiango Shauri, Kazimbaya Makwega na wengine, na pia akifanya kazi kwa karibu na wakuu wa wilaya kadhaa akiwamo Alhaji Majid Mwanga. Hapa alipotafutwa katika simu yake Alhaji Majid Mwanga, simu yake ilikuwa ikitumika. Kipindi cha mwisho cha wenyekiti wake wa halmashauri, mkuu wa mkoa wa Tanga alikuwa ni Mheshimiwa Martin Shigela, na huku katibu tawala mkoa wa Tanga alikuwa Injinia Zena Said.
Ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida nikitoka njiani, Yesu uniambia uningoje. Nikishikwa na shida nikitoka njiani, Yesu uniambia uningoje.
Kulingana na taarifa kutoka katika familia ya marehemu Shemdolwa inayoishi Malindi, Lushoto mkoani Tanga, ilisema kuwa taratibu za kusafirisha mwili kutoka Dar es Salaam kuelekea Lushoto Tanga zinafanywa ili mazishi yafanyike nyumbani kwake huko Malindi. Lucas Shemdolwa alikuwa diwani wa kata ya Malindi kwa miaka kadhaa, huku akizaliwa katika mchanganyiko wa makabila matatu ikiwemo Usambaa, Upare na Umbugu.
huku alikuwa na uwezo wa kuzungumza lugha hizo za makabila haya matatu. Lucas Shemdola alikuwa mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mara baada ya kuhitimu chuo hiki wazazi wake walimwambia arudi Lushoto mjini katika makazi yao huko Malindi na kusimamia miradi kadhaa ya familia hiyo hadi alipoingia katika siasa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Na Yesu Kristo ezini mwake nakimbia kulia na faida wote wachelewa watapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima. Wote wachelewa, watapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima.
MwanaKwetu kwa kuwa alifanya kazi na Lucas Shemdola kama mwenyekiti wake wa wilaya ya halmashauri ya wilaya Lushoto tangu Julai 12 mwaka 2016 hadi Agosti 15 mwaka 2018, ambapo MwanaKwetu alikwenda Mbozi. Hapa anaungama wazi kuwa mara zote pale alipokuwa na changamoto katika hili na lile ndani ya kipindi cha miaka mitatu alimpigia simu ndugu Shemdola au kufunga safari hadi Malindi Lukozi nyumbani kwake kumuona ili kupata ushauri wa hili na lile, na mambo yalikuwa mazuri. MwanaKwetu anaungama wazi kuwa Lucas Shemdola alikuwa mwenyekiti mtulivu na mwenye hekima sana, lakini kidole kimoja hakivunji chawa. Hekima na uimara wa kiongozi mmoja unahitaji nguvu za waliomzunguka ili aweze kufikia shabaha ya jamii nzima, maana kiongozi mmoja muda mwingine anaweza kuchoka au kukata tamaa kulingana na mazingira yanayomzunguka. MwanaKwetu kwa heshima ya marehemu Lucas Shemdola ameukumbuka wimbo huu tanzia.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nitaishi nikitazama. Nena mwenyewe, nitaishi nikitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Nikitazama. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega, Buriani, Lucas Shemdolwa.
Ni ujumbe wa wema. Haleluya. Nitaishi nikitazama. Nitaishi nikitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena wema, nitaishi nikitazama.